Kuelekea dabi ya Kariakoo, Haji Sunday Manara ameibua jambo jipya huku akiwalaumu Simba na Yanga, akiwataja pia TFF wanaionea Simba na Yanga katika mapato yanayopatikana uwanjani. Haji Sunday Manara yeye ameanza kwa kuandika hivi: kiuhalisia unaweza kuwalaumu Yanga kwa kutofanya promotion kuelekea dabi ya kesho, lakini nani alianza hili jambo? Mnakumbuka last season ilikuwaje? Hiyo ndio inaitwa kama tudini tudani, ulivyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, na tatizo linaendelea siku zote hadi pale mfumo wa kugawana mapato kwa kila mechi bila kujali nani mwenyeji wa mchezo utaporejeshwa. Ni vile Yanga na Simba hawana umoja katika jambo linalohitaji kushirikiana, lakini wangeungana jambo katika hili tatizo lingepoa. Sasa mambo ya promotion lisingekuwepo. Nani ajui Yanga na Simba hata wakienda mikoani kucheza viwanja vao vinajaa, wanafaidika nini na mapato? Mbona hatuwaoni kuungana kutaka mgawanyo sawa wa mapato? Sometime wanagombana kusudi ili wasikae pamoja kutetea haki zao. Wanapigishwa sana shoti, na hilo mimi nalijua fika. Wanaogopa kusema sababu watafungiwa, lakini klabu hizi zinaumia mno. Wanaenda mikoani hadi na mashabiki wao, lakini mechi ikiisha hawapati senti nyekundu. Sana sana makato mengi yanaenda klabu mwenyeji na makato mengine yanaenda huko huko Kanani. Hapo pia zinaangaliwa kura wakati wa chaguzi zao. Barcelona na Madrid ni wapinzani kuliko sisi, lakini inapokuja swala la maslahi yao wanaungana pamoja. Al Ahly, Zamalek ni maasimu kabisa, lakini kwenye fulusi wanakaa pamoja kwa interesi zao. Tunashindwa nini Yanga na Simba? Au ndio viongozi mnaogopa kusema hili? Wakubwa watawafungia. Ni bora mfungiwe kwa heshima kuliko kukaa kimya na kuacha kutetea maslahi ya taasisi mlizopewa dhamana ya kuziongoza. Unganeni na nendeni mseme waziwazi kwamba mnanyonywa nguvu mlionayo, hawana la kuwafanya. Hata serikali itawasikiliza nyie mkiwa softi kupitiliza, mtaishia kuparuliwa wenyewe kwa wenyewe kila siku. Mpira wa nchi hii unawategemea nyinyi sana, na wao wapo pale kwa sababu yenu. Nyinyi ndio football ya nchi hii, bila nyinyi hakuna mpira wa Tanzania. Acheni uoga, semeni, nchi itawasikiliza, mtashinda hii vita asubuhi tu. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara kuelekea dabi ya Kariakoo, yeye akijibu maswali mengi ya kwa nini Yanga hawafanyi promotion yoyote kuelekea dabi ya Kariakoo. Mwenyeji Simba ndiyo anafanya promotion kwa sababu atanufaika na mapato yatayopatikana katika mechi hiyo. Lakini pia amegusia mechi ambazo za Simba na Yanga ambazo wanaenda kushiriki nje ya Dar es Salaam. Mechi hizo pia zinajaza mashabiki wengi, lakini Simba na Yanga hawanufaiki chochote, japokuwa wao ndio wananyonywa kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.